Mwenyezi Mungu anakuja sasa kutueleza tumuelewe Mwenyezi Mungu kisawasawa. Mola wetu hasa ni yupi? Tusibabaike, tumuelewe Mwenyezi Mungu kwa sifa zake na kwa vitendo vyake. Mwenyezi Mungu tumtambue kwa sifa na vitendo. Mungu hatuwezi kumjua kwa dhati yake yukoje, lakini tunaweza kumjua kwa sifa zake alizojielezea na vitendo vyake alivyovifanya. Anasema inna rabbakumullahu, hakika Mola wenu ni nani? Allah, ambaye nyinyi hamumuoni wala hamjui yuko vipi. Sasa anakutajieni vitendo alivyovifanya Mwenyezi Mungu ili mjue kwamba hizo ndio kazi zake alizozifanya. Mumjue Mwenyezi Mungu kwa sifa na kwa kazi zake au vitendo vyake alivyovifanya. Inna rabbakumullahu, hakika Mola wenu ni Allah. Yupi? Alladhi. Tunarudi tena kwenye somo letu, ikija alladhi bila ya wau, manake ni yule yule aliyetajwa nyuma. Alladhi, yule ambaye khalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin, kaumba mbingu na ardhi katika awamu sita. Hiyo moja katika kazi ambazo kafanya yeye, vitendo vyake yeye Mungu. Hakuna mtu hata mmoja anaodai kuwa kaumba yeye mbingu na ardhi, wala anayeweza kuthubutu kusema hivyo alafu watu wakamuona ana akili. Apite mtu tu leo barabarani anasema, najua hii fuo ni mambo sasa, hii yote kwa mzee mgeni nimeitengeneza mie, yote ardhi ilikuwa haipo, mimi ndo niloitengeneza. Mtasema wewe apelekwe mental, akapimwa akili yake, huyu mwenda wazimu. Sababu hata makafiri, hata wanaosema hakuna Mungu hawakuweza kudai kwamba wameitengeneza wao dunia. Kwa hivyo sote tunakubaliana, makafiri na Waislamu, madhali tuna akili timamu kwamba hivi havijafanywa na binadamu wala kiumbe yote. Sasa wale wanaomtambua Mungu ndio wakina sisi tunasema kavifanya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal arda, hakika Mola wenu ni Allah ambaye kaumba mbingu na ardhi. Na samawati anazifanya jamu, lakini ardhi anaifanya mufrad. Kwenye mbingu wakati mwingine anasema samaa wa samaa banainaha, na kwenye anasema samawati, lakini ardhi ikaifanya moja tu. Wanasema wataalamu, kwa sababu dunia hasa wanaoishi binadamu ni moja tu, ndo hii hii, lakini mbingu zina matabaka mengi huko juu. Kwa hivyo ndio maana zile samawati anazifanya kwa wingi, lakini ardhi anaifanya moja. Hizo nyingine zote sayari hawezi kuishi binadamu. Kwenye mwezi haishi binadamu, kwenye jua haishi, kwenye Jupiter, kwenye Saturn, kwenye nini, kote kule hawaishi binadamu. Na yako masayari chungu nzima kwenye manyota na samawati wal ardhi, kaumba mbingu na nini na ardhi. Halafu fi sittati ayamin, katika awamu sita. Wazee wa zamani sema katika siku sita, lakini sisi tunasema katika awamu sita. Kwa nini tunasema awamu? Kwa sababu siku hizo zinazosemwa hapa si hizi tunazozihesabu sisi, kwa sababu siku yetu sisi ni jua kuzama na jua kuchomoza, masaa 20 na ngapi? 24. Lakini wakati Mwenyezi Mungu anaumba mbingu na ardhi na vilivyomo, jua lenyewe lilikuwa kwenye mchakato wa kuumbwa. Sasa utaipataje siku kwa masaa 24? Na si siku yetu ni kuzama jua na kuchomoza jua. Kwa hivyo ina maana huo utakuwa ni muda tofauti na huu muda tulionao sisi. Mbali na aya alizosema Mwenyezi Mungu, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma tauduna, na hakika siku moja kwa Mola wako ni sawa na miaka 1000 mnayohesabu nyinyi. Kwa hivyo huenda ikawa hii ni miaka 6,000 vile vile. Wako waliopita hivyo kwamba ayam sita maana miaka 6,000, na waliokwenda zaidi hapo wako waliosema tarujul malaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, siku moja ambayo kiwango chake ni miaka 50,000. Haya, tukenda huko itakuwa ni miaka laki ngapi? Ya 50,000 mara sita itakuwa laki ngapi? 300,000. Haya, twendeni. Almuhimu katika awamu ngapi? Awamu sita tumesema, fi sitati ayyam. Thumma, kisha baada ya kufanya hayo, stawa ala al-arshi, akalingana kwenye arshi. Na hapa tena kuna mjadala, wengine wanasema akakaa kwenye arshi. Sitasema istawa si kukaa, kukaa ni jalasa au qaada, na arshi sio kursi. Kursi kasema wasia kursiyuhu samawati wal ardhi, kursi ni kiti na arshi ni kitu kingine.
Na nimewahi kuyazungumza kwa kirefu maneno haya, lakini kubwa, arshi manake ni mamlaka ya mwisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunatafsiri kisha akalingana kwenye mamlaka yake. Kwa nini tunasema kalingana? Istawa manake kuwa sawa sawa kwenye mamlaka yake. Kalingana vipi? Kalingana kwa sababu kabla Mwenyezi Mungu hajaumba vitu alikuwa yuko peke yake. Kwa hivyo ule uungu wake angeutambua nani? Alipowaumba malaika wakawepo malaika, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kajitambua mwenyewe kwanza kwamba hakuna kuabudu kwake isipokuwa yeye. Halafu kaumba malaika wakamtambua, halafu akaumba na viumbe waliobakia akiwemo binadamu, ili tufanyeje? Tumtambue. Kwa hivyo sasa baada ya kutambuliwa ndio yamekuwa mambo sawa sawa, sasa yamelingana kwamba Mungu yupo na wanaomwabudu Mungu nao wapo. Lakini alipokuwa Mungu peke yake, maana yake ni kwamba waabudu Mungu hawapo. Kwa hivyo mambo hayajawa sawa sawa. Yeye Mwenyezi Mungu hana kasoro, lakini mambo hayajawa nini? Hayajawa sawa sawa. Sisi tunasema, natoa mifano ya kibinadamu na Mungu hapigwi mifano, kwamba mtu akishakuwa mwanamume mtu mzima, ana nyumba, ana gari, ana mshahara, lakini hana mke, anaambiwa vipi? Bado huko sawa? Ili kukaa sawa afanyeje? Achukue mzigo, awe na familia, ndio mambo yaende sawa sawa sawa. Sasa maana yake tunasema kuna vitu sio kwamba wewe ana kasoro yule mtu, sio kwamba ana kasoro, ule uendeshaji wa mambo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipoumba binadamu, kaumba ardhi na vilivyomo, akamuumba binadamu na viumbe vingine. Sasa imepatikana baina ya muumbaji na waumbwaji, baina ya muabudiwa na wanao abudu, mambo yamekwenda sawa. Ndo katika utawala amelingana. Thumma stawa ala al-arshi, kisha akawa sawa katika mamlaka, kisha akawa sawa katika nini? Katika mamlaka. Thumma stawa ala al-arshi. Tunatafuta kituo, najua muda unakwenda. Halafu anaendelea tena kuonesha kazi zake alizozifanya Mwenyezi Mungu. Yughshi laila nahara, anaufunika usiku kwenye mchana. Ule usiku kaufanya kama joho jeusi, na ule mchana kaufanya kama mtu mweupe. Kwa hivyo joho jeusi linamfunika mtu mwenini mweupe, anakuwa haonekani, kinakuja kiza. Ndio ile walaili idha yaghsha, yughshi laila, anaugubika usiku nahara kwenye mchana. Yani ule mchana unafunikwa na nini? Na usiku. Anafanya hivi, yughshi laila nahara, alafu kasema yatlubuhu hafitha, alafu anauvuta kidogo kidogo. Yatlubuhu, tunatafsiri anauvuta hafitha, polepole kidogo kidogo. Ule usiku anauvuta kidogo, akivuta kidogo kidogo, mchana unakuja pole pole pole. Yani vile usiku unakwenda kama sasa hivi kiza kiza kiza, inaanza kuja alfajiri, kunaanza kutakata, unaanza kusikia ndege chu, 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 mpaka tena mchana unafanyaje? Unaingia. Haiji kama vile zima taa na washa taa. Yani sasa hivi umeme ukizimwa ghafla bu, sio tunaingia kwenye kiza, na ukiwashwa ghafla bu, tunaingia kwenye mwangaza. Lakini mchana hauingii ghafla na usiku hauingii ghafla. Yatlubuhu hafitha, anauvuta pole pole pole, unakwenda mchana unaingia kidogo kidogo, na usiku unaingia kidogo kidogo. Usiku unatoka kidogo kidogo na mchana unaingia kidogo kidogo, na mchana unatoka kidogo kidogo na usiku unaingia kidogo. Ndio vile anauvuta pole pole, ndio yatlubuhu hafitha. Ni sawa na mtu kakaa kitako, hana nguo hata moja, mweupe, alafu kavishwa juu yake ukamfunika baibui au kitambaa cheusi kaniki hivyo, alafu kaanza kushika huko pembeni, unavuta kidogo kidogo kidogo, linaanza kupanda kiunoni kule, twi, anaanza kuonekana matikei, twi, mgongo, yu, shingo, tena mpaka ndio yatlubu hafitha. Tumefahamiana? Anauvuta pole pole pole. Halafu akasema washamsa walqamara, na jua na mwezi kaviumba. Wao inaunga kule, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal arda, basi wa khalaqa shamsa wal qamara, wao harfu atfi, na ile shamsa inapata fatha kwa sababu khalaqa samawati wal arda. Samawati ni mulhaqun bi jamil muannath salim mansubun bil kasrati, kwa tunajua nahwu. Al arda mansubun bil fathati. Kwa hivyo washamsa ay wa khalaqa shamsa wa khalaqa al qamara. Tumefahamiana?
Ndio maana zinapata fatha hizo, hazipati dhumma. Washamsu walqamaru, washamsa walqamara, na kaumba jua na mwezi, wanujuma, na nyota, vyote kaviumba hivyo. Musakharatin biamri, hali ya kuwa ni zenye kuendeshwa kwa amri yake. Musakharatin, hali ya kuwa ni vyenye kuendeshwa biamrihi, kwa amri yake. Anaonesha kazi kubwa anazozifanya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zifanywe na binadamu. Wale Wakristo wanasema matendo makuu ya Mungu. Musakharatin, zinaendeshwa, jua linaendeshwa, mwezi unaendeshwa, na vyote hivyo, nyota zinaendeshwa, lakini biamrihi, kwa amri ya nani? Nani anaweza kusema jua kalizungusha kwa amri yake? Nani anaweza kusema mwezi kauzungusha kwa amri yake? Nani anasema nyota akazizungusha kwa amri yake? Nani anasema jua linachomozwa kwa amri yake, linazama kwa amri yake? Mwezi unazama kwa amri yake, unachomoza kwa amri yake. Nyota zinazama kwa amri yake, zinachomoza kwa amri yake. Nani anathubutu kusema? Yuko wapi? Kwani Ibrahimu alimshinda Namrudhi kwa hoja ipi? Kasema inna Allah, yule alisema ana uhi wa umitu, qala fa inna Allah yati bishamsi min almashriqi fati biha fabuhita alladhi kafara. Akaambia Mungu ndo anaileta jua, analeta jua kutoka mashariki, wewe kama na wewe una uwezo ulilete kutoka magharibi. Akashindwa, akapwewa yule aliyekufuru, kuonesha kuwa kazi hizi anazifanyia Mungu peke yake, hakuna anayetia mkono katika kuchomoza na kuzama jua na mwezi na mambo ya nyota. Sasa washamsa wal qamara musakharatin, na jua na mwezi hali ya kuwa vinaendeshwa biamrihi, kwa amri ya nani? Amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala, ieleweke, lahul khalqu, ni yake yeye kazi ya kuumba, wal amru, na amri ya kuendesha. Lahu, ni yake yeye alkhalqu, kazi ya kuumba, wal amru, na amri ya kuendesha. Kaumba yeye, anaendesha yeye. Yeye ndo aliumba jua, yeye ndo anayeliendesha jua. Yeye ndo aliumba mwezi, yeye anaendesha nini? Mwezi. Yeye ndo aliumba nyota, yeye ndo anaendesha nini? Nyota. Yeye ndo aliumba dunia, na yeye ndo anaendesha nini? Dunia. Zote ni kazi zake mbili. Lahul khalqu, ni yake yeye kazi ya kuumba, wal amru, na kazi amri ya kuendesha mambo pia bado ni yake, hajamkabidhi mtu. Maanake makafiri walikuwa wanadhani Mungu kaumba halafu basi kaacha vitu vifanywe na wengine vya maumbile. Sema hapana, na kuendesha ya mambo nafanya mimi. Binadamu kapewa mamlaka ndogo tu ya kuendesha nchi na anaonea watu. Angepewa kazi ya kuzamisha jua na kuchomozesha jua. Siku hiyo kamgonga mkewe mfalme vizuri, asubuhi anataka kuchelewa kwenda kazini, anasema we jua we, subiri mpaka nimalize kukoga nitoke mie. Saa 2 anaambia haya sasa chomoza. Si angetutesa, si angekuwa anaweza kulizamisha jua na kulichomozesha. Siku hiyo ana njaa, kafunga Ramadhani, anaona mambo anachelewa, ambaye wewe jua hebu zama nile haraka mie. Saa 11, 11:30 analizamisha jua, mnafuturu. Wangetuendesha kweli hawa. Mwezi kataka uandame, idi iwe haraka, we mwezi weandama, mimi nataka nile idi kesho. Angekuwa anatupelekesha. Na kama ni Ramadhani ndio hivyo hivyo. Au anataka kuendelea, usiandame, chelewa kidogo, hii Shaaban, nataka nile mchana mimi. Wanadamu wangetusumbua. Na nyota wangezifanya hivyo na kila kitu. Lakini haya yote kayadhibiti nani mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa amri yake, lahul khalqu wal amru. Tabarakallahu, ametukuka Mwenyezi Mungu, Rabbul alamina, Mola wa vilimwengu vyote. Ndio nasema ile alamina wako na tafsiri walimwengu wawili, binadamu na majini. Alhamdulillahi rabbil alamina wanasema majini na binadamu, lakini wengine wanasema alamina vilimwengu vyote, mpaka miti mpaka nini, kila kitu alamina vinaingia. Na mimi naiunga mkono hiyo tafsiri ya alamina, vilimwengu na sio wali. Niliwahi kusema alhamdulillah rabbil alamina, shukrani za Mwenyezi Mungu Mola wa vilimwengu. Lakini wako wanasema Mola wa wali. Ukisema walimwengu inakuwa zaidi ni hawa watu na majini na malaika na nini. Ukisema vilimwengu vitaingia vyote. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hapa anataja habari za nini? Jua, mwezi, nyota. Mbona kaziita alamina? Kwa maana yake ni vilimwengu. Tumeelewana?
Lakini huo ni umakini katika tafsiri. Usende ukashindana sana na mtu alisema walimwengu vilimwengu wote wametafsiri Qur'an, lakini ule umakini wako mwenyewe katika tafsiri, umeridhika na yangu mie chukua, hukuridhika niachie mwenyewe, nitakaa nayo mfukoni mpaka ivunde, usio na wasiwasi. Kwa leo tufike hapo. Tabarakallahu, ametukuka Mwenyezi Mungu bila shaka yote. Hebu tuseme sote tabarakallahu rabbul alamin. Maana hiyo ni kumtukuza sasa, eh? Ametukuka Mwenyezi Mungu Mola wa vilimwengu.